Niseme tu tumeanza na kile kikundi ambacho ni kikundi tulikikopesha zaidi ya milioni 40. Walikuwa na lengo la kununua pikipiki zaidi ya 20 na mpaka sasa wameshanunua pikipiki 17 na ndio walizonazo. Tumekuwa na changamoto na kikundi. Kwanza, mwenyekiti alibadilisha matumizi ya zile fedha. Marudisho yote yaliyofanywa ya zaidi ya milioni 20 aliyapeleka kufanya kazi ya dhahabu na hakuweza kutaarifu sisi kubadilisha lengo la matumizi ya fedha ile ambayo sisi tuliwapa kama kikundi. Kwa hiyo tulimkamata, tulimpeleka polisi, ametoa maelezo, na bahati mbaya sana wanakikundi wake wengi wamekimbia kwa sababu ya uongozi wake ambao haukuwa sahihi, na tumewaomba, tunaendelea na upelelezi, polisi wanafanya upelelezi ili tuanze kukamata mali zake, tuanze tuziuze ili tuweze kurejesha hizo fedha. Ni fedha nyingi sana, milioni 40 za halmashauri ni fedha nyingi sana, na sasa hivi kufika tarehe 10 mwezi wa 5 atakuwa amekamilisha mwaka mmoja tangu amepata hizo fedha.
Sasa tunao mfano hai, kuna kikundi tulikipa milioni 40 mwaka juzi, na wao walikuwa washafanya kazi kwa muda mrefu, wana kama 20 milioni kwenye akaunti yao, kwa tukaongezea 40 milioni wakaenda kununua pikipiki. Lakini immediately baada ya kuwapa zile pesa hawaonekani kulipa lile deni, mpaka imebidi tukamatane kuwaweka ndani. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kimsingi pesa hizi sio zawadi. Hizi ni pesa za serikali, na halmashauri nyingi zinapata hati chafu kwa kushindwa kuzikusanya, kuzirejesha. Ndio maana ushauri wangu mimi kwenye watendaji wa halmashauri kuwa na timu maalum ambayo ikiamka asubuhi mpaka jioni kazi yao kubwa ni kufuatilia marejesho ya pesa za mkopo wa vijana, kina mama na kikundi maalum cha walemavu.
Mfano, katika mwaka wa fedha uliopita 2016/17, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulitoa kiasi cha shilingi milioni 432 na laki 9, na hadi tarehe ya leo tumeshaweza kurejesha shilingi milioni 243,569 tu. Kwa heshima na taadhima, na kuomba sasa uweze kuchukua nafasi hii tukabidhi cheki 28 kwa vikundi vyote 28 vya wajasiriamali walioamua kujikwamua kiuchumi kwa kutekeleza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali katika halmashauri yetu. Baada ya kusema haya, nitoe shukrani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama ratiba.
Hicho ni kikundi cha vijana. Karibuni.
Najiandaa.
Isesema naomba mfate. Isesema toka Nyanguku naomba mfate.
Serikali pia kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi inahimiza ufufuliwaji na uibuliwaji wa viwanda katika maeneo tunayotoka. Nashukuru Mheshimiwa Mbunge umeligusia kwa kiwango cha kipekee, hivyo wataalamu wetu tuweze kukaa na vikundi na kuweza kuzitambua fursa mbalimbali ambazo zipo na kuweza kuzijengea, kwa kuwashawishi wana vikundi pia waweze kuangalia hizo fursa, na wanapoweza kuzitumia zinaweza kuwasaidia na kuweza kuwa wazalishaji wazuri.